CCM hawana haki ya kuomba siku 100 wala miaka mingine 5. Wamekuwa madarakani kwa miaka 64 sasa. Muda wao wa kuwatumikia Watanzania umekwisha. Na ahadi nyingi wanazozitoa sasa CCM wamekwisha zitoa karibu miaka yote. Na mimi nawaambia Watanzania kwamba mwisho wa Chama cha Mapinduzi kutekeleza ahadi zake ni tarehe 28 mwezi wa 10 saa 10 jioni. Ikifika tarehe 29 asubuhi, siku ya kupiga kura, Watanzania waipigie kura Chaumma. Chaumma ndio wenye haki na wajibu wa kupewa muda zaidi wa kwenda kutekeleza, kwa sababu sisi hatujawahi kushika serikali, hatujawahi kukusanya kodi na hatujakaa madarakani hata kwa sekunde hii moja. Hawa waliokaa madarakani kwa miaka 64, hawa waliokusanya kodi zetu kwa miaka 64 hawana haki tena ya kutuahidi maji, hawana haki tena ya kutuahidi madawa, hospitali, vipato na uchumi mzuri. Tulishawapa miaka 64, wameshindwa. Mwisho wao ni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu. Tarehe 29 twende tukachague serikali mpya ya Chaumma chini ya Rais wa Masera Mheshimiwa Salum Mwalimu, lakini pia wakatupatie wabunge wa Chaumma, twende tukaendeleze mapambano ya haki na ustawi wa watu bungeni. Mimi ni mgombea wa jimbo la Kibamba hapa Dar es Salaam. Ninawaomba wananchi wa Kibamba wanichague, watapata mbunge bora mahiri atakayekwenda kupigania maji yao, barabara zao, ajira zao na ustawi wao wa maisha kwa ujumla, na kufuta kero za michango na tozo nyingi zilizokithiri katika nchi hii. Na kwa kuwa swali linahusu umuhimu wa hii mijadala, mijadala hii ni muhimu sana. Mimi nimesema na ninarudia, ni ili kuendeleza mijadala hii ambayo ni muhimu, ili kuepusha mchezo wa kuwauzia Watanzania mbuzi kwenye gunia, ninamtaka mpinzani wangu pia pale jimboni, ndugu Angela Kairuki, akubali tufanyiwe mdaharo mimi na yeye kwenye vyombo vya habari, wananchi waone, washuhudie, waone ni yupi anastahili kwenda kuwawakilisha, wasiuziwe mbuzi kwenye gunia. Kwa hiyo ninatoa wito kwamba mijadala hii iendelee mpaka katika ngazi za majimbo, ili Watanzania wapate fursa ya kupima wabunge bora na madiwani bora wa kwenda kuwawakilisha.
Ni muhimu na ni afya kwa demokrasia ya nchi yetu. Si wote wanaweza kufika kwenye mikutano ya hadhara. Wapo wengi ambao wanakuwa wapo bize, kwa hiyo wanatumia muda huu kusikiliza watu wanaogombea ama vyama vinavyogombea vina mitazamo gani juu ya maisha yao. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Nafikiri aina hii ya mijadala iendelee katika maeneo mengine, si hapa tu, katika maeneo mengine. Na mtumie hata fursa kuja hata majimboni, zungumzeni na wapiga kura, wanazungumza nini juu ya hali ya siasa, hali ya maisha yao na wagombea waliopo katika kinyang'anyiro katika majimbo yao.
Kuna mambo uliyazungumza kuhusu masuala mazima ya huduma za afya na ukatolea mfano kuhusu mkeo alipata changamoto na bahati nzuri waziri alikuwepo na kuna vitu ameongea kuhusu. Unazungumziaje sasa kwa fakti fulani kuhusu masuala mazima ya afya? Sababu imekuwa ni changamoto. Kwa mfano swala la kuzuiwa maiti limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa Tanzania. Serikali nayo inasema tofauti. Hebu zungumza vizuri watu wapate kuelewa.
Sisi hili tumelifanya agenda kuu ya kisiasa kwa sababu ya mazingira yaliyopo. Tumelifanya kama agenda kuu ya kisiasa na kwamba linahusu maisha ya watu na watu waelewe uchaguzi ni maisha yao. Kama huduma za afya mahospitalini ni za bei ya juu kuliko kipato cha Watanzania wa kawaida, basi ni wakati sahihi wa majibu yao kujibiwa tarehe 29, na tumeweka hivyo na tunaamini Watanzania watatuelewa. Hawatachagua maisha magumu kwa miaka mitano mingine, wako tayari kuchagua unafuu wa maisha kupitia Chaumma. Asante sana.